Sasa twende kwenye makala yetu ambayo imesalia ni ya Elewa Sheria, na hii leo tunakwenda kulingana na vile siku zinakwenda. Kampeni inaendelea kupigwa na mojawapo ya mambo ambayo yameweza kujitokeza ni kuhusiana na masuala ya wanasiasa kudai kwamba wanawataka baadhi ya Wakenya waje na wasaidie katika kuhakikisha kwamba kura haziibiwi. Tunafahamu kwamba hilo ni jukumu la Tume ya Uchaguzi nchini IEBC, hasa baada ya wewe Mkenya kutoka na kupiga kura yako. Swala la kulindwa kwa kura na mambo kama hayo, tunaelewa kuna asasi husika ambayo inayofanya hivyo, lakini je, adopt a polling station inamaanisha nini na sheria inasema nini kuhusiana na mambo kama hayo? Ndio maana tunakurudisha tena kwenye zile sheria za upigaji kura siku hii ya leo, ili kutaka kufunua pia wewe masikio yako ujue tunakoelekea kuhusiana na huu mpango mpya ambao umeanzishwa na wanasiasa hapa nchini Kenya. Moja kwa moja, George Kithi kama kawaida ndiye wakili ambaye huwa tunakuwa naye siku ya Jumatano kwenye Elewa Sheria. Karibu sana wakili.
Asante, shukran.
Tuanze kwenye swala la tumkumbushe, ni mtazamaji wetu, mambo mbalimbali yameendelea, lakini bado tunabakia kwamba ni sharti tuongozwe na kanuni ambazo ziko katika masuala ya kupigia kura.
Naam.
Hizi sheria za uchaguzi kwanza tumkumbushe kidogo ni zipi wakati anapofika katika kituo cha kupigia kura.
Naam. Kwanza ni kwamba mtu yeyote ambaye amejisajili kama mpiga kura na haki ya kupiga kura na apewe mazingara ambayo hayatatatanisha kutimiza kwa haki hiyo. Kwa hivyo ni kwamba hakuna ruhusa ya mtu yeyote kumkataza mwingine kupiga kura, aidha akiwa afisa wa IEBC, akiwa afisa mlinda amani ama polisi, na pia mwananchi wa kawaida. Na pili ni kwamba baada ya kupiga kura kuhatarisha kura zilizopigwa, kwa sababu ile stakabadhi huwa ni muhimu sana. Kabla ya kupiga kura, stakabadhi hizo hulindwa. Wakati wa kupiga kura zitalindwa, na baada ya kupiga kura ni muhimu zilindwe. Kwa sababu gani? Kama kuna tashwishi yoyote, ndio stakabadhi ambazo zitatumiwa kotini ama mahakamani, ambapo huwa mara nyingi zinahesabiwa. Kwa hivyo jukumu la kuziweka na kuzikimu vyema kwa minajili ya utenda wa haki wakati kuna masuala yataibuka huwa lipo. Sasa wewe ukipiga kura ikawa kwamba ni muhimu ungoje wengine ama uwape ruhusa wengine wapige kura, na jambo ambalo watu huhimizwa kwamba warudi majumbani kwao wakingojea utaratibu wa sheria kufuatwa.
Ndio.
Na ni muhimu kwamba IEBC, tukumbuke kwamba IEBC ni taasisi ambayo ina vifaa tofauti tofauti na siku ya kupiga kura kituo huwa ni mali ya IEBC, huwa si mali ya mtu yoyote. Si mali ya rais, si mali ya mgombeaji wadhifa wowote, huwa ni mali ya tume.
Tume.
Na ni kwamba mazingira fulani ndani ya kituo hicho huwa yako chini ya mamlaka ya IEBC. Kwa hivyo kituo hicho huwa kinalindwa chini ya IEBC, kwa kwamba hatua ya mita 400 mzunguko wa kituo hicho yamkini hakuna mtu yeyote anaruhusiwa, aidha atakulisha ng'ombe, aidha atakuchota maji au jambo lolote atakufanya, huruhusiwi kwa karibu na hapo, kwa sababu labda kuna mfereji ama kisima cha kuchota maji, hata kuingia hapo pia huruhusiwi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni mahali ambapo pamelindwa kwa sababu ni kulinda hadhi ya nchi yote, tuseme sovereignty. Kura ndo maisha ambayo mkataba ambao utawekwa kati ya wale watakaopata mamlaka kwa miaka 5 ijayo. Kwa hivyo ni kitu ambacho sheria na katiba kimeweka dhati na kuna ukali wa sheria. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba pia baada ya kupiga kura ukitoka tuseme hatua ya mita 400 umbali na kile kituo, ni kwamba pale ndo mzunguko ambapo IEBC na mamlaka. Kule nje, usalama wa huko nje huwa ni taasisi ambazo ni husika, washikadau kuhusu mambo ya usalama. Kwa hivyo polisi na askari husika na vyombo vingine ambavyo vinahusika ama taasisi husika huwa ndo wanamiliki. Kwa hivyo mkijaa ama mkijijaza kando kando ya kituo, hata kama mko nje ya hatua 400, askari ama idara ya polisi ina jukumu la kuhakikisha kwamba jambo lolote litakalofanyika ambalo lina hujumu amani ambayo lazima iwepo, huwa pia linaweza kuwafurusha Ama kuwapa amri ya kuwa mtoke na mwende nyumbani. Ikawa kwamba hilo jambo si lazima litokee. Kwa sababu gani? Ni kwamba wale ambao hawajapiga kura mtakuwa mmewahujumu. Kwa hivyo ikiwa mnataka kura ziwe nyingi ili watu wengi wajitokeze mtaani kwenu ama karibu na pale kituo, kwa sababu vituo vinaenda kwa mtaa, huwa ni lazima mruhusu watu wajipige kura.
Ndio.
Kwa hivyo ijapokuwa kuna kanuni kwamba kura zilindwe, lakini lazima tu zilindwe chini ya mikataba ya sheria.
Wakili, unapozungumzia kura zilindwe, je, mwananchi anaruhusiwa kulinda kura?
Naam.
Mwananchi wa kawaida?
Ulinzi wa kura haujapewa mamlaka ya mwananchi wa kawaida, na kamwe mtu akipiga kura ni lazima akubali kwamba ataachilia jukumu hilo kwa taasisi husika. Ni vile tu ukitoka nyumbani ukienda sokoni, ukienda shuleni, ukienda kazini, ni kwamba ni lazima kuna ile mikataba ambayo ni ya kisheria. Utapeleka gari lako upande fulani wa barabara, utaliegeza mahali fulani, si popote utakapo.
Ndio.
Kwa hivyo haiwezekani kwamba siku hiyo tufanye vile tutakavyo. Tutafanya kwa sababu ya sheria tutaka. Na kama tunataka kufanya mambo mengine, kwa mfano wananchi wawe na mamlaka ya kuweza kulinda kura katika kituo, tutatunga sheria hizo, tuseme kwamba hivyo ndio tutakavyo. Ila kwamba kama hatujatunga hatuwezi kufanya jambo ambalo halijaruhusiwa kisheria. Kwa hivyo aidha ni jambo limeruhusiwa kisheria ama halijaruhusiwa. Kwa hivyo kama siku hiyo tunataka amani, ambapo kila siku kila uchao kuna kilio cha amani, kuna kilio cha kuweka kuhifadhi kura na pia kuhakikisha kwamba siku hiyo mambo yanaendelea kwa maadili yaliyowekwa kisheria. Ni kwamba baada ya kupiga kura ni muhimu sana mtu ajiendee kwake nyumbani, anajituliza kingoja majibu ya tangazo. Iwapo kwamba kutakuwa na hujuma, taasisi pia zipo za kufanya uchunguzi wa hiyo hujuma, koti zipo, na ni kwamba malalamisho yakipelekwa kotini pia koti zitaangalia na kuangazia hujuma ilitokea wapi.
Kumalizia, tuje tuzungumzia hili swala la Adopt a Polling Station kwa manufaa ya mtazamaji. Huu mfumo unauelewa vipi? Je, ni mfumo ambao umeruhusiwa ama hali iko vipi katika kutekeleza mfumo kama huu?
Nadhani ni jambo ambalo lina hujumu, ukweli wa mambo ni kwamba lina hujumu ule uwazi. Kwa sababu gani? Mtu akisema yeye atapiga kura alafu abaki pale pale kituoni ili mradi kwamba alinde kura. Kura kwanza si yake peke yake, alafu pili ni kwamba hajapewa jukumu hilo na taasisi yoyote ama na sheria yoyote. Na tatu ni kwamba akibaki pale anahatarisha maisha yake na maisha ya mtu mwingine. Alafu pia amani mara nyingine hutatizwa kwa sababu ukiwa hapo, kwa mfano ikiwa kuna kambi ya jeshi hutajiingilia tu. Ukitaka kusema wataka pombe, wataka mvinyo ama wataka kustarehe, huwezi kufanya jambo kama hili, hutaruhusiwa. Kwa sababu gani? Kuna sheria zake.
Ndio.
Kwa hivyo tukubali kwamba kuna sehemu zingine, kwa mfano katika Ikulu, katika bunge, huwezi kujiingilia, hutokubaliwa kwa sababu ni mahali ambapo kuna ulinzi tofauti.
Aha.
Tukisema kwamba polling stations zimekuwa gazetted na tumekubali kwamba hizo ndio polling station, ni kwamba hatuwezi kufanya mambo mengine katika ile polling station ama tutakavyo, kwa sababu ni mahali ambapo tumeelezewa kisheria na kanuni zilizopo kwamba ni mahali ambapo patatumika kwa sababu ya zoezi la kura siku hiyo, na kwamba basi kama una haja na kufanya jambo fulani unaweza kulifanya popote pale, si hapo.
Ndio.
Ikiwa kwamba wewe unataka kulinda kura, nadhani mikakati mingi ipo ya kuweza kutafuta kulinda kura. Ndio sababu ikaa katika sheria kuna wale mawakala watakaobaki pale, watakosajiliwa na IEBC na pia watatumwa na vyama.
Ndio. Ndio.
Ndio sababu vyama vinaruhusiwa kuleta mawakala wake. Na pia nadhani ulinzi utapeanwa kulingana na kwa minajili ya sheria. Kwa hivyo ni kusema kwamba lazima tuamini vyama vyetu vikiwa vimepeleka mawakala wake ambao mawakala wale wanapeana ripoti na mambo ambayo yanaendelea na zoezi linavyoendelea siku hiyo. Naam.
Kauli yako ya mwisho kuhusiana na namna tunavyoenda kwenye uchaguzi, ni kitu gani kitiliwe maanani zaidi wakati mpiga kura yuko katika kituo cha kupiga kura na mambo kama haya?
Kumekuwa na tathmini kwamba labda kutakuwa na makelele sana, kura hizi zitakuwa na ushindani wa karibu, ndivyo. Lakini ndivyo sivyo, kwa sababu hatujafikia kupiga kura tukajua matokeo yatakuwa vipi.
Siku yenyewe.
Lakini mwishoni ni kwamba tarehe 9 mimi nawe lazima tuende kazini, Lazima tule, lazima wagonjwa ndio hospitalini, lazima watoto warudi shule.
Maisha lazima endelee
Kwa hivyo ikawa kwamba lazima tukumbuke kwamba kuna kesho. Na pili, kuhujumu nchi yetu ni aibu kwetu na kwamba tutarudisha nyuma. La leo hii ikiwa kwamba tunaishi vile tulivyo, hatutaki jumba kama hili tu hatunalo. Ile nyumba yako unaoishi, gari lako lazima uwe nalo, kwa sababu ndivyo vyombo ambavyo unavitumia kwa kujikeleza maisha yako. Watu, mama mboga lazima arudi kutuuzia mboga, na watu lazima warudi makazini. Umuhimu ni kwamba uchumi lazima uendelee. Aidha kwamba malalamishi yetu pia ni kwamba lazima tujaribu kuona kwamba hali ya maisha inarudi chini, itarudi chini na tutakimu vyema iwapo tutaendelea na kufanya kazi. Kwa hivyo ni muhimu kwamba baada ya uchaguzi turudi nyumbani. Aidha kama una kibanda, una duka, una supermarket, ukafungue ili kwamba kila kitu kirudi ipasavyo na Kenya iendelee ilivyo.
na Kenya iendelee kusonga. Asante sana George Kithi kwa kuweza kufika mawili matatu hayo kuhusiana na swala hili la sheria za uchaguzi, hasa tunapoangazia swala la Adopt a Polling Station. Ni mfumo ambao umeletwa na baadhi ya wanasiasa, ingawa wanasubiri kukutana hivi sasa na upande wa IEBC kuona namna watakavyotekeleza mfumo huo. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Bila shaka na imani umeweza kupata mawili matatu. Ni mambo ambayo yanaendelea na swala la kanuni katika sehemu ya kupiga kura, nani ambaye anaruhusiwa kupiga kura, sheria zake zipo na vile vile zinatekelezwa kama alivyoelezea kwamba baadhi ya sehemu tayari zipo katika gazeti rasmi la serikali kwamba zipo chini ya himaya ya tume ya IEBC. Hizi ni sehemu ambazo tutakuwa tunapiga kura. Unafika tu pale mwenyewe unapiga kura, unapewa vifaa vyote vya kupigia kura, unatoka unaenda zako. Umbali wa mita 400 ndio sehemu ambayo itakuwa inalindwa zaidi, lakini iwapo utakuwa nje pia kuna asasi husika kama alivyoelezea kwamba zitakuwa ziko kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa na amani pia imedumishwa katika siku hiyo ya tarehe 8, kwani tarehe 9 ni sharti tuendelee na maisha mengine. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama. Kesho pia ni siku kuanzia saa 10, naomba tukutane tena kuanzia mbiu ya KTN. Endelea kuwa nasi.